Tumaini lako ni wapi umeweka? Wasumbukia mambo yapitayo, Mungu kwanza, mengine yafuate. Muda wako kwa Bwana umeutumiaje? Nguvu, karama na talanta yako. Oh, mahangaiko yamechukua nafasi kuliko Mungu mwenye mibaraka. Muda wako kwa Bwana umeutumiaje? Nguvu, karama na talanta yako. Oh, mahangaiko yamechukua nafasi kuliko Mungu mwenye mibaraka. Kati ya mali na Bwana, tumaini lako ni wapi umeweka? Usumbukie mambo yapitayo, Mungu kwanza, mengine yafuate. Kati ya mali na Bwana, tumaini lako ni wapi umeweka? Usumbukie mambo yapitayo, Mungu kwanza, mengine yafuate. Je, wajua Bwana ndiye mpaji wa vyote, kwa mengine twapoteza muda tu. Mibaraka yote tunaipata kwake, mkabidhi Bwana mipango yako. Je, wajua Bwana ndiye mpaji wa vyote, kwa mengine twapoteza muda tu. Mibaraka yote tunaipata kwake, mkabidhi Bwana mipango yako. Kati ya mali na Bwana, tumaini lako ni wapi umeweka? Usumbukie mambo yapitayo, Mungu kwanza, mengine yafuate. Kati ya mali na Bwana, tumaini lako ni wapi umeweka? Usumbukie mambo yapitayo, Mungu kwanza, mengine yafuate. Mungu kwanza, mengine yafuate. Mungu kwanza, mengine yafuate. Mungu kwanza, mengine yafuate.
Murakoze korale, murakoze cyane.
What a blessing to have such outstanding music.
Ni byiza cyane kandi ni iby'igikundiro kugira amajwi meza ya korale nk'iyo ngiyo.
Inapendeza kuwa na nyimbo zinazovutia namna hii.
Can you greet me in Swahili tonight?
Je, mnaweza kunisalimia kwa Kiswahili jioni ya leo?
Ese aho muri hose twaramukanya mu Giswahili?
Hebu semeni hatujambo.
Ese dushobora no kuramukanya mu Kinyarwanda? Mwiriwe mwese aho muri hose, muraho, mumeze neza,
Semeni kwa sauti, hatujambo.
Hatujambo.
natwe turaho.
We are so delighted to be in Tanzania.
Tuna furaha sana kuwa hapa Tanzania.
I think Tanzania is especially blessed by God.
Ninadhani Tanzania imebarikiwa kwa namna ya pekee na Mungu.
Tanzania has some of the best mangoes in the world.
Tanzania ina baadhi ya maembe yaliyo nadhani bora kuliko yote duniani.
Now, I have eaten mangoes all over the world,
Sasa nimekula maembe kutoka mahali pote duniani,
but here in Tanzania,
lakini hapa Tanzania
we have especially sweet mangoes.
kuna maembe matamu kwa namna ya pekee sana.
And the pineapples in Tanzania,
Na nilipofika na mapiasi hapa Tanzania,
the pineapples in Tanzania have been imported.
na mananasi ya Tanzania yanahitaji kuingizwa, kuletwa katika nchi kutoka nchi nyingine.
They have been imported from the Garden of Eden.
Yameingizwa kutoka katika bustani ya Edeni.
I think they are some of the best pineapple in the world.
Ninadhani ya kwamba ni mananasi ambayo ni ya bora kuliko yote duniani.
And the papaya.
Na mapapai.
Oh, the papaya is wonderful.
Una mapapai kwa kweli yanashangaza.
So Tanzania is blessed by God
Hivyo Tanzania imebarikiwa na Mungu
with its fruits and its vegetables
kwa matunda yake na mboga zake
and its friendly, hospitable people.
na watu walio marafiki, walio wakarimu sana.
Now, we are getting messages from all over the country.
Sasa tunapokea ujumbe na jumbe kutoka sehemu zote za nchi.
And in fact, we got a message from the United States.
Na kweli tumepata hata taarifa kutoka Marekani.
And that message came from New Jersey.
Na ujumbe huo umetujia kutoka New Jersey.
And people are watching on Hope Channel Tanzania in New Jersey.
Na watu wanatazama masomo yetu na mafundisho kupitia Hope Channel Tanzania wakiwa New Jersey.
Let me share with you some exciting reports from around Tanzania.
Sasa ngoja niwaambie habari zinazosisimua kutoka sehemu mbalimbali za Tanzania.
And those of you watching in Tanzania
Na wale mnaotazama mkiwa hapa Tanzania
or throughout East Central Africa,
au katika sehemu zote za kusini na kaskazini na mashariki mwa Afrika,
we invite you to send us your reports.
tunawakaribisha mtutumie taarifa zenu.
Over in the Mara region,
Pale mkoani Mara,
in the Ikizu Secondary School,
shule ya sekondari ya Ikizu,
there are 500 students watching.
kuna zaidi ya wanafunzi 500 mnaotazama.
So let's welcome the Ikizu Secondary School
Hivyo hebu tuwakaribishe shule ya sekondari ya Ikizu mkoani Mara.
in the Mara region. And then in Msimbazi,
Na halafu Msimbazi
outside of Dar es Salaam,
pale jijini Dar es Salaam,
500 plus people are watching every night.
watu zaidi ya 500 katika mtaa ule wanaangalia mafundisho haya kila jioni.
Now this next one is hard for an American tongue to pronounce.
Na sasa linalofuata ni jina ambalo ni gumu kidogo kwa ulimi wa Kimarekani kutamka.
So you better get ready to help this stumbling American tongue pronounce this one.
Na hivyo mjitahidi kuwa tayari kupokea matamshi haya.
Mpinji.
Hapa ni Mpinji.
Ah, that was pretty close, man.
You can really close.
Mpinji.
Hiyo ni Mpinji pale Same, wilaya ya Same,
Over in Same. There's a marketplace.
katika sehemu ya soko,
And they put up a screen in the marketplace.
na wameweka kiambaza cha kutazamia kwenye sehemu ya soko.
And 150 people watch.
Watu zaidi ya 150 wanafuatilia mafundisho.
Now in Monduli,
Sasa pale Monduli,
now that's outside of Arusha.
sasa pale ni nje kabisa ya jiji la Arusha,
In the plains of Monduli,
katika sehemu tambarare ya Monduli,
there are 100 Maasai people that are watching.
kuna Wamasai ndugu zetu zaidi ya 100 wanaoangalia mafundisho haya.
How would you like to greet our Maasai folk?
Ninaomba tuwasalimu rafiki zetu wa Masai,
For all the Maasai that are watching,
wale ndugu zetu wa Masai wanaotazama wote,
we give you special greetings.
tunawapatia salamu maalum.
Now, there are 72 students
Sasa kuna wanafunzi 72 ambao tayari wamebatizwa
that already have been baptized in the Kilimanjaro region in Suji at the high school.
katika mkoa wa Kilimanjaro pale Suji.
And I'd like to speak to all the students.
Sasa naomba ninene kwa wanafunzi wote,
Make your decision for Christ to be baptized.
hebu fanya uamuzi wako kwa ajili ya Yesu ubatizwe.
There'll be great baptisms across Tanzania.
Kutakuwa na ubatizo sehemu mbalimbali ambao ni mkuu katika Tanzania.
Right here in Mwanza
kama itakavyokuwa hapa katika jiji la Mwanza katika tarehe 26 mwezi huu wa Mei, katika tarehe 2 ya mwezi Juni
on the May 26th, June 2nd, in the beautiful Lake Victoria.
katika ziwa zuri la Victoria, mamia watabatizwa.
Hundreds will be baptized. You may be here in the stadium tonight
Waweza ukawa hapa katika uwanja huu jioni ya leo,
or watching by satellite.
au ukawa unatazama kwa njia hii ya satellite.
Plan to join those great baptisms
Unataka kujiunga na sehemu hii nzuri ya ubatizo kwa ajili ya kumheshimu Yesu.
in honor of Jesus. Now, something very interesting is happening here in our CCM stadium.
Sasa jambo la kuvutia sana linatokea hapa katika uwanja huu wa CCM Kirumba.
Every day we have medical clinic here.
Kila siku tunazo kliniki za tiba hapa,
And there were 450
na kumekuwa na zaidi ya 450,
450
zaidi ya 450
people treated in the medical clinic.
watu ambao wanahudumiwa katika kliniki hizi za tiba.
So we are thanking God
Hivyo tunamshukuru Mungu na tunamsifu Mungu
and we are praising God for the people that have been treated here in the clinic.
kwa sababu ya watu ambao wamehudumiwa katika kliniki hii.
Now, as we open the Word of God tonight,
Sasa tunapolifungua neno la Mungu jioni ya leo, somo langu ni hili:
my topic is Revelation Star Wars Battle for the Throne.
pambano kuu la ufunuo kwa ajili ya kiti cha enzi.
In the universe tonight,
Katika ulimwengu wote jioni ya leo
there's a battle for good and evil,
lipo pambano kati ya wema na uovu,
a battle between Christ and Satan.
pambano kati ya Kristo na Shetani,
And that battle is in your heart and mine.
na pambano hilo linaendelea ndani ya moyo wako na moyo wangu.
We desire to do right,
Tunatamani kutenda yaliyo sawa, yaliyo sahihi,
but we feel the struggle in our hearts for evil.
lakini tunajisikia pambano letu likivutwa kwa ajili ya kutenda uovu.
We sense good and evil in the universe.
Tunajisikia na kuhisi uovu na wema katika ulimwengu,
The sun shines and ripens our crops.
na jua linawaka katika mazao yanayokaribia kuiva,
But that same sun, if there is no rain, can destroy all the crops.
lakini jua lile lile kama hakuna mvua linaweza kuangamiza mazao yote.
We see sickness and we see health.
Tunaona maradhi na tunaona afya,
We see life and we see death.
tunaona uzima na tunaona mauti,
We see joy and we see sorrow.
tunaona furaha na tunaona huzuni,
We see good and we see evil.
tunaona wema na tunaona uovu.
Where does the evil come from?
Uovu je, unatokea wapi?
Did God create the evil?
Je, Mungu aliumba uovu?
The book of Revelation
Kitabu cha Ufunuo
is a book about angels.
ni kitabu juu ya malaika
And it's a book about this great controversy between good and evil.
na ni kitabu kinachonena juu ya hili pambano kuu kati ya wema na uovu.
There are angels all through the Bible.
Kuna malaika katika Biblia yote.
Angels are real heavenly beings
Malaika ni viumbe halisi walioumbwa mbinguni,
created by God.
ambao waliumbwa na Mungu.
And tonight we're going to study this battle between the good angels and the evil angels.
Na leo tutajifunza juu ya pambano hili baina ya malaika wazuri na malaika waovu.
And we're going to discover how to have victory in the conflict between good and evil.
Na tutajifunza na kutambua ushindi uko wapi kati ya wema na uovu.
In the Bible's last book, Revelation,
Katika kitabu cha mwisho cha Biblia cha Ufunuo,
angels are all through the book.
malaika wapo katika kitabu chote.
In Revelation chapter 1,
Katika Ufunuo sura ya kwanza,
an angel brings the book of Revelation to John.
malaika wanaleta kitabu cha Ufunuo kwa Yohana.
God gives the message to Jesus,
Mungu anampa Yesu ujumbe
who gives it to an angel,
ambaye anampatia malaika ambaye anampatia Yohana.
who brings it to John. So we're introduced to angels
Na hivyo tunaweza kutambulishwa kwa malaika katika sura ya kwanza ya Ufunuo.
in Revelation 1. In Revelation 2 and 3,
Katika Ufunuo sura ya pili na ya tatu
we have the story of the seven churches of Revelation.
Tunacho kisa cha makanisa 7 katika Ufunuo.
And angels bring the messages to those churches.
Malaika analeta ujumbe kwa haya makanisa.
Angels are all through the book of Revelation.
Malaika wako katika maeneo yote ya kitabu cha Ufunuo.
In chapter 7,
Katika sura ya 7, malaika wanne
four angels hold back the winds of destruction upon the earth.
wanaozuia pepo zinazoweza kuteketeza dunia.
In Revelation chapter 10,
Katika Ufunuo sura ya 10,
an angel brings God's last day message to the world.
malaika analeta ujumbe wa mwisho wa Mungu kwa dunia.
In Revelation chapter 14,
Katika Ufunuo sura ya 14,
angelic messengers carry that message to the ends of the earth.
wajumbe wa kimalaika wanaopeleka huu ujumbe wa mwisho kwa dunia yote.
In Revelation 16,
Katika Ufunuo sura ya 16,
angels pour out the seven last plagues.
malaika wanamimina mapigo ya mwisho yale yaliyotabiriwa.
In Revelation 18,
Katika Ufunuo sura ya 18,
an angel flies with the glory of God, giving God's final message.
malaika anaruka akiwa na utukufu wa Mungu akileta ujumbe wa Mungu.
But the chapter that we want to study tonight
Lakini sura tunayotaka tujifunze jioni ya leo
reveals a struggle between good and evil.
inadhihirisha pambano baina ya wema na uovu.
Every single one of us
Kila mmoja wetu
are part of that struggle.
ni sehemu ya pambano hili.
That struggle is in our hearts.
Pambano hilo limo ndani ya mioyo yetu.
That struggle is in our souls.
Pambano hilo limo ndani ya roho zetu.
Revelation chapter 12
Ufunuo sura ya 12
is one of the most amazing chapters in all the Bible.
ni moja ya sura za kushangaza katika Biblia nzima.
Revelation 12, verse 7 to 9.
Ufunuo sura ya 12 aya ya 7 hadi ya 9.
And war broke out in heaven.
Vita vilianza mbinguni.
Where was there war, everybody?
Vita vinavyotamkwa pale vilikuwa wapi? Kila mmoja tafadhali.
Where was there war?
Vita vilianza wapi?
In heaven.
Mbinguni.
Now, isn't that a strange place for war?
Je, si kweli kwamba hapo ni mahali pa ajabu kuwa na vita?
The reason there's war on earth
Kwa sababu ya kuwa na vita hapa duniani
is because there was first war in heaven.
ni kwa sababu kwanza vita vilianza mbinguni.
The reason there's conflict down here
Sababu ya kuwa na mapambano na ugomvi hapa chini
is that there was conflict up there.
ni kwa sababu ugomvi ulianza kule juu
And war broke out in heaven.
na vita vikaanza mbinguni.
Michael and his angels
Mikaeli na malaika zake walipambana dhidi ya yule joka.
fought with the dragon. Who is the dragon?
Joka huyu ni nani?
Who is the dragon?
Joka ni nani?
Satan.
Shetani.
And the dragon's angels fought.
Na shetani alivuta malaika,
But they did not prevail.
lakini hawakushinda.
Who won the battle in heaven?
Ni nani aliyeshinda pambano mbinguni?
Jesus won that battle.
Yesu alishinda hilo pambano.
The devil did not win.
Shetani au mwovu hakushinda.
And in the battle for your soul,
Na katika pambano kwa ajili ya nafsi yako,
in the battle for your mind,
katika pambano kwa ajili ya moyo wako,
Jesus is more powerful than the devil.
Yesu ana nguvu kuliko mwovu.
He did not win the battle in heaven.
Yeye mwovu hakushinda pambano mbinguni.
Now the Bible says that the devil and his angels did not prevail.
Sasa Biblia inasema kwamba mwovu pamoja na malaika zake hawakushinda, walitupwa kutoka mbinguni.
They were cast out of heaven. So the Bible says, Revelation chapter 12, verse 7 to 9.
Hivyo Biblia inasema Ufunuo sura ile ya 12 aya ya 7 hadi ya 9,
So the great dragon was cast out,
anasema yule malaika, yule joka mkuu akatupwa, yule nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote.
the serpent of old, called the devil and Satan, who deceives the whole world. Now the devil is called two things.
Sasa unajua huyu mwovu ana sura mbili.
He is the dragon and he is the serpent.
Yeye ni joka na yeye pia ni nyoka.
He's the dragon because he wants to destroy you.
Ni joka kwa sababu anataka kukuangamiza wewe.
He is the serpent because he wants to deceive you.
Ni nyoka kwa sababu anataka kukulaghai.
He deceives those he'll destroy.
Anawalaghai wale anaotaka kuangamiza,
And he destroys those he'll deceive.
na anaangamiza wale anaowadanganya.
That's why it's important to come every single night to these meetings.
Na ndiyo maana ni muhimu kuja kila jioni kwa ajili ya mikutano hii,
Because the truth of God's word sets us free.
kwa sababu ukweli wa neno la Mungu unatuweka huru.
The truth of God's word keeps us from the deceptions of the evil one.
Ukweli wa neno la Mungu unatuweka huru dhidi ya uovu, ulimwengu wa uovu.
So Satan and his evil angels were cast out of heaven down to the earth.
Hivyo shetani na malaika zake wakatupwa kutoka mbinguni na wakafika hapa duniani.
But that leads us to a question.
Lakini hili linatuachia swali.
Why was there war in heaven?
Kwa nini kulikuwa na vita mbinguni?
Did God create a devil?
Je, Mungu alimuumba mwovu?
Where did the dragon come from?
Je, huyu joka alitokea wapi?
Do you think God created a devil?
Je, unadhani Mungu aliumba shetani?
Certainly not.
La sivyo hata kidogo.
In the prophecies of the book of Ezekiel,
Katika unabii wa kitabu cha Ezekieli, Biblia inatuambia
the Bible tells us exactly where this devil came from.
mahali halisi ambapo huyu mwovu au joka au shetani alitokea.
God did not create a devil.
Mungu hakumuumba mwovu.
In Ezekiel chapter 28
Ezekieli sura ya 28 aya ya 12,
and verse 12, the Bible describes this angelic being in heaven.
Biblia inamwelezea huyu kiumbe wa kimalaika aliyekuwepo mbinguni, na
And it says, thus says the Lord God,
anasema hivi ndivyo asemavyo Bwana Mungu,
speaking of Satan,
akinena juu ya shetani, akinena juu ya Lusifa,
speaking of Lucifer, you were the seal of perfection,
anasema ulikuwa mkamilifu, ukamilifu na mwenye hekima, umejaa hekima, ukiwa umekamilika katika uzuri.
full of wisdom, perfect, perfect in beauty. So God did not create a devil.
Hivyo Mungu hakumuumba mwovu,
He created a perfect angel,
alimuumba malaika aliyekuwa mkamilifu,
a being of dazzling brightness,
kiumbe aliyekuwa na uzuri uliomeremeta, uliong'aa,
an angelic being
kiumbe wa kimalaika
that would worship him.
ambaye angemwabudu yeye.
What happened then?
Sasa kitu gani kilitokea sasa
How did this beautiful angel,
kutokana na huyu malaika mzuri
this being of dazzling brightness,
ambaye alikuwa ni kiumbe mwenye uzuri uliong'aa,
this angel created perfect,
huyu kiumbe aliyeumbwa kwa ukamilifu,
how did he become the evil Lucifer the devil?
aligeukaje kuwa mwovu Lusifa na huyu mwovu ambaye anaonekana?
Now the Bible describes it
Biblia inalieleza hivi katika Ezekieli sura ya 28
in Ezekiel chapter 28, verse 14 and 15.
aya ya 14 na ya 15.
It says, you were the anointed cherub that covers.
Inasema wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikaye.
A cherub is an angel,
Kerubi ni malaika,
and Lucifer was especially anointed by God
na Lusifa alikuwa ametiwa mafuta rasmi au pekee na Mungu,
as a being of dazzling brightness
kama huyu kiumbe mwenye uzuri wenye kung'aa,
to stand at the throne of God.
kusimama pembezoni mwa kiti cha enzi cha Mungu.
So Lucifer was one of the highest angels in all of heaven.
Hivyo Lusifa alikuwa mmoja wa malaika walio juu kuliko wa malaika wengine kule mbinguni.
But what happened?
Lakini kitu gani kilitokea?
How did he fall?
Aliangukaje?
You are on the mountain of God, the Bible says in Ezekiel.
Biblia inasema alikuwa katika mlima wa Mungu katika Ezekieli.
You walk back and forth in the midst of this fiery stone.
Anasema ulikuwa ukitembea huku na kule kati ya mawe yaliyokuwa yakiwaka.
Lucifer was at the very throne of God.
Lusifa alikuwa katika kiti cha enzi cha Mungu,
He saw the glory of God.
aliuona utukufu wa Mungu.
You were perfect in your ways till when the day you were created.
Anasema alikuwa mkamilifu katika siku zako tangu ulipoumbwa.
Here it is in the Bible.
Hapa ipo katika Biblia,
God didn't create a demon.
Mungu alimuumba.
Lucifer was perfect in all his ways.
Lucifer alikuwa mkamilifu katika njia zote.
Then it says, till iniquity or sin was found in you.
Halafu anasema, ndipo anasema hadi pale udhalimu ulipoonekana ndani yako.
God created this beautiful angel,
Mungu alimuumba huyu malaika mzuri,
but he gave him the power of choice.
lakini alimpatia fursa na uwezo wa kuchagua.
If you take away the power of choice,
Ukiondoa uwezo wa kuchagua,
you take away the ability to love.
unaondoa uwezekano na uwezo wa kupenda.
And if you take away the ability to love,
Na unapoondoa uwezo wa kupenda,
you take away the opportunity to be happy.
unaondoa fursa ya kuwa na furaha.
Love can never be forced.
Upendo kamwe hauwezi kulazimishwa.
So God gave to every angel
Hivyo Mungu alimpatia kila malaika uwezo wa kuchagua.
the power of choice. But if you give these beings the power of choice,
Lakini unapowapatia hawa viumbe uwezo wa kuchagua,
you always run the risk that they're going to make the wrong choice.
daima unakuwa na hatari ya kwamba kutakuwa na uchaguzi usio sahihi.
God did not create a demon.
Mungu hakumuumba mwovu au uovu.
He created a perfect angel
Aliumba malaika mkamilifu
with the power of choice.
akiwa na uwezo wa kuchagua.
And as God created that perfect angel,
Na kama ambavyo Mungu aliumba kiumbe huyu malaika mkamilifu, Biblia inasema hivi,
the Bible says this, Ezekiel 28, verse 17,
Ezekieli 28 mstari wa 17,
your heart was lifted up because of your beauty.
moyo wako uliinuka kwa sababu ya uzuri wako,
You corrupted your wisdom for the sake of your splendor.
umeiharibu hekima yako kwa sababu ya mwangaza wako.
So Lucifer had the power of choice.
Hivyo Lucifer alikuwa na uwezo wa kuchagua.
God gave him that power of choice.
Mungu alimpa uwezo huo wa kuchagua.
But Lucifer chose to rebel against God.
Lakini Lucifer alichagua kumwasi Mungu.
God has created you with the power of choice.
Mungu amekuumba na uwezo wa kuchagua.
God has created you with the power of choice.
Mungu amekuumba wewe na uwezo wa kuchagua.
We can either choose to serve God
Unaweza ukachagua kumtumikia Mungu
or choose to walk away from God.
au kuchagua kutomwamini Mungu.
We can either choose to be obedient to God
Inatupasa kuchagua kuwa watiifu kwa Mungu
or choose to be disobedient from God.
au kuchagua kutomtii Mungu.
God will never force that choice.
Mungu kamwe hatalazimisha uchaguzi huu.
Lucifer lost heaven
Lucifer alikuwepo mbinguni,
because he disobeyed God.
alishindwa kwa sababu alikataa kumtii Mungu,
And thousands of people, millions of people, will lose heaven,
na maelfu ya watu, mamilioni ya watu wataipoteza mbingu,
not because of God,
si kwa sababu ya Mungu,
but because of their choices.
lakini kwa sababu ya uchaguzi wao.
Wherever you are tonight,
Kuna vita kila mahali jioni ya leo.
Satan is trying to work on your mind
Shetani anajaribu kufanya kazi akilini mwako
to get you to disobey God.
ili ukatae kumtii Mungu,
But Jesus is leading you to obey God.
lakini Yesu anakuongoza umtii Mungu.
Tonight, God's appealing to you
Wito wa Mungu kwako jioni ya leo ili ufanye uamuzi wa milele.
to make an eternal decision. God will not force you.
Mungu hatakulazimisha.
Now look, we're children of God.
Sasa tazama, sisi ni watoto wa Mungu.
How many of you have children tonight?
Ni wangapi kati yenu mna watoto jioni ya leo?
Raise your hand if you have children tonight.
Hebu nione mikono yenu.
Now, how would you like a child
Je, ungependaje mtoto wako
that had two screws in its head?
ambaye ana kama misumari miwili imeingizwa ndani ya kichwa chake, na kila jioni
And every night, you unscrew the child's head,
unaondoa ile misumari kwenye kichwa chake,
you lift up the top of their head,
unainua kichwa chake juu,
and you put a computer chip in their head.
halafu unapofungua hivyo unaweka kipande cha kompyuta cha habari cha kumpa taarifa ya ndani,
And you program your child
na halafu unamweka yule mtoto katika program fulani
so the child has to obey.
ili mtoto apate kukutii,
So the child wakes up in the morning,
ili mtoto akiamka asubuhi sasa,
and you've put this computer chip in their brain,
ambapo umeweka ile taarifa ya kompyuta ndani ya kichwa chake, na mtoto anaamka asubuhi, mama,
and the child wakes up in the morning. Mama, I will eat my maize.
nitakula mahindi yangu.
And what's that corn thing? Sufuli or something?
Sufuli? Well, tell me that one. Oh, ugali.
Ugali, you want the ugali one.
Yeah.
Okay.
Mama, I will eat my ugali.
Mama, nitakula ugali wangu.
How would you like a child like that?
Ungependaje mtoto awe hivyo?
Mama, I will study my lessons.
Mama, nitajifunza masomo yangu.
Mama, I will clean my room.
Mama, nitasafisha chumba changu.
Mama, I will obey.
Mama, nitatii.
And they do that because
Na anafanya hivyo kwa sababu
you put a computer chip in their brain
umeweka tu taarifa ndani ya ubongo wake, na yapasa tu wafanye hivyo.
and they have to do it. You really don't have a child.
Hapo huna mtoto,
You have a robot.
una kimashine cha roboti
And they kiss you with their iron lips.
na wanakupiga busu kwa midomo ya chuma.
Would you want a child like that?
Je, ungependa kuwa na mtoto wa namna hiyo?
Certainly not.
La, sidhani hata kidogo.
You don't want some child that's programmed to obey.
Hutaki kuwa, ungependa kuwa na mtoto ambaye amewekewa programu ili akutii?
You want a child that obeys
Unataka mtoto ambaye anatii kwa sababu anakupenda.
because they love you. That's what God wants too.
Ndicho Mungu anachokitaka pia.
And so God created all his angelic beings
Hivyo Mungu aliumba viumbe wote wa kimbingu wa malaika hawa, akiwa wapa pia uwezo wa kuchagua.
with the power of choice. Now, Isaiah chapter 14
Sasa Isaya sura ya 14
records carefully
inaweka taarifa kwa uangalifu
what went on in the mind of Lucifer.
kile kilichofanyika katika akili ya Lusifa.
What is it that goes on in the mind?
Kitu gani kilitokea katika akili?
What happens in the thinking processes?
Kilichotokea katika mchakato wa kufikiri
It happened in the mind of Lucifer.
kilitokea ndani ya akili ya Lusifa
And it's happening in the minds of men and women today.
na kinatokea kwenye akili za wanaume na wanawake wengi leo.
In Isaiah chapter 14,
Isaya sura ya 14
verse 12 to 14,
aya za 12 hadi 14.
the Bible says, How are you fallen from heaven, O Lucifer, son of the morning?
Biblia inasema, jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi.
For you have said in your heart.
Kwa sababu ulisema moyoni mwako.
What did Lucifer say in his heart?
Alisema nini Lusifa moyoni mwake?
I will ascend into heaven.
Nitapanda mpaka mbinguni,
I will exalt my throne above the stars of God.
nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu,
I will sit on the mount of the congregation in the sides of the north.
nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano katika pande za mwisho za kaskazini.
What does that mean?
Je, hili linamaanisha nini?